Lakini huyu mwanamke ananitafuta nini? Mbona anafuatilia maisha yangu? Huyu mwanamke nini huyu? Atakuwa ni mchawi huyu mwanamke. Atakuwa ni mchawi.
Yaani
Unajua ananifuatilia maisha yangu sana na sielewi anatafuta nini kwangu. Sasa unajua kama anaendelea kuzungumza zungumza hayo maneno hayo, bila shaka yakaenea kijiji kizima, kijiji kizima huku na kule. Sasa hapo nafikiria jambo, mke wangu. Hapo nafikiria jambo.
jambo gani sasa?
Unajua moto kabla haujasambaa, Sasa hivi bado upo kwenye jalala la takataka, ukatoka, ukaenda shambani, ukapita shambani, ukaenda kwenye vichaka, ukaenda kwenye msitu wote, ukaenda kijiji kizima. Hapana. Natakiwa nisiuruhusu moto usambae, ni uzime mapema, ni uzime mapema moto, mke wangu.
Na utauzimaje?
Huu moto nitauzima, mke wangu, usijali. Mimi tena, yaani wewe unamjua Nestori wewe?
Niambie unaongeza mauaji mengine.
Hapana.
Aha.
Wala usijali mke wangu.
Inakuwaje?
Unajua mimi sio muuaji.
Mhm.
Mimi sio muuaji mimi. Yaani tabia ya uuaji wala sina kwenye historia yangu, mimi sio muuaji kabisa.
Ila
Isipokuwa tu ni matatizo tu madogo madogo tu haya madogo madogo yanasababisha tunajitetea kujihami. Na nimewaza sitaua tena. Mimi sio muuaji mimi. Mimi sio muuaji kabisa. Mimi sio muuaji kabisa.
Ila
Ni matatizo tu ya maisha yanatokea. Hata moyo, hata nafsi yangu huwa haifurahi sana yanapotokea hayo, lakini kuna mbinu nyingine nimekuja nayo, wewe usijali. Utaona tu wewe mwenyewe. Utaona wewe.
Haya.
Utaona.
Haya, nimekuelewa mume wangu.
Wewe nenda kamfuate. Nenda kamfuate hapa tumfundishe fundishe hivi, ajue hilo neno nipe zawadi ya babu, nipe zawadi ya babu, nipe zawadi ya babu, nipe zawadi ya babu. Afahamu yule ili akatukomboe na hizi shida za baba mdogo. Oh, shamba shamba shamba. Yule mzee na yeye yule yule. Wewe nenda tu nanili mfuate. Tumfundishe hilo nipe zawadi. Nipe zawadi ya babu, nipe zawadi ya babu. Sio kitajua kitoto chenyewe kikorofi kile mimi.
Atajua tu.
Basi wewe kamlete ili tuanze tumuelekeze. Alafu parachichi zote unakula peke yako, yani kila tu kichuma wewe unakula tu parachichi peke yako. Angalia na hii sume bonda bonda.
Jani! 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 Wajani! Jani! Wajani! Wajani! Sijui kaenda wapi huyu mtoto jamani? Wajani!
Sasa wewe muda wote unachua mtoto hujui yuko wapi?
Simuoni, si alikuwa hapa nje anacheza namuita simuoni.
Sasa nakwambia hivi, mtafute mtoto. Nimeshakwambia huyo mtoto mtundu huyo.
Tunatafuta wote, si tuko wote ndani, sasa naambia nitafute wapi wakati asikia anaita simuoni.
Wewe Jeni! Jeni! Nishakwambia wewe utatafuta mtoto. Twende huko sasa unakujua wewe. Twende. Wewe Jeni! Huyo mtoto mwenyewe nishakwambia sasa hivi anataka ameshamaliza mazao yote, unafikiri tutakula nini?
Jani!
Wewe Jeni! Mtoto mwenyewe jamani ndio anaondoka.
Atakuwa ameenda wapi lakini? Mbona hajawahi kupotea hata siku moja?
Nafanya kitu gani?
Sasa hivi wanaongea, umeona wanavyoongea, wanawake tunaweza. Kwani unanifanyia hivyo? Niolewe niende wapi kwa umri huu mama?
Hivi mwanangu, mimi naweza kukutakia mabaya wakati ni mamako nimekuzaa.
Mamangu, wewe ndio ubavu wangu mamangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Leo hii unanifanyia hivi, nitaenda wapi mimi? Nitaishije unavyoona niolewe? Niolewe na yule mbaba anipeleke wapi mimi? Cheki nilivyo. Mimi bado mtoto.
Mwanangu nakupenda sana, ndio maana nimekubali uolewe na yule baba mtu mzima mwanangu mwenye busara. Kwani watoto wangapi hapa kijijini wamesomeshwa, wazazi wao wametoa hela,
Mama, nitaonekanaje kwa watu?
Wamesoma, wametoa hela, wamehangaika mpaka sasa hivi wapo tu, unaona? Tena wamezalia nyumbani. Bora hata wewe umepata mtu wa kukuoa. Huyo mbabu kitu gani? Mbabu sana busara, mtu mzima yule afa na mali zake.
Mama, hamna shida.
Tutakaa maisha ya shida mpaka lini? Yule mzee anakuoa.
Mama, siolewi.
Hebu tolee kiburi hapa, wewe umekuwa nani? Utaolewa na utaolewa. He, mimi ndo mama yako.
Gisha. Gisha.
Nani?
Gisha.
Nani?
Gisha. Mwenyekiti.
Nani?
Mwenyekiti.
Ah, mwenyekiti. Karibu, karibu.
Asante, habari ya leo bwana.
Ah, nzuri.
Ina maana hujapata taarifa zangu kwamba nakutafuta? Eh? Haujui matatizo uliyosababisha hapa kijijini? Kila siku taarifa zangu zinakuja. Kwa nini usitie mamlaka bila shuruti? Eh?
Mwenyekiti, mbona unakuwa mkali hivyo? Kwani umeweka matangazo?
Nakuwa mkali kwa sababu kila mara nakutafuta sikupati bwana. Eh?
Sasa
Kila siku natoa nakuja hapa naagiza na kuhitaji na kuhitaji. Kwa nini wewe usijibu usinifuate? Mimi sio mwenyekiti wako.
watu sifanye shughuli zetu. Mimi nimetoka zangu sokoni sasa hivi ndio nimefika sasa hivi. Sasa nitajuaje kama nitafuta?
Ina maana hujapata barua yangu kama nakuhitaji?
Wala mimi sijapata barua yoyote.
Sasa ni hivi. Ninachotaka kueleza ni swala moja. Kila mara nakutafuta sijakupata. Wewe unalibuni mtoto wa mtu, unataka kumuoa mwanafunzi. Eh? Sheria gani ambayo inaruhusu mwanamume kama wewe umuoe mwanafunzi?
Sasa mwenyekiti, mbona unakuwa mkali kiasi hicho? Kwani kuna ubaya gani nimefanya kosa gani?
Kuna ubaya gani wa kumuoa binti?
Kwani yule ana miaka mingapi?
Unamlibuni mtoto mdogo mwanafunzi amemaliza darasa la 7.
Ana miaka mingapi? Mwenyekiti, yule ni mtu mzima ana miaka 18 na robo, alafu nakuja kuniambia kwamba nimemrubuni kwa vipi tena?
Maana hujaona wabinti wakubwa kuoa.
Sasa sikiliza mwenyekiti, unajua mambo mengine tusitaki yani kwenda haraka haraka tu na kujifanya kwamba tunajua sheria. Kwani mimi nimefanya kosa gani?
Umefanya kosa gani? Kumlibuni mwanafunzi ni kosa gani?
Nani nimemrubuni mwanafunzi?
Unanijibu mimi umefanya kosa gani?
Subiri mwenyekiti, unajua wakati mwingine wenye viti mnajifanya kujua jua sana. Si mmechaguliwa si na watu gani hao? Kwani yule mtoto ana miaka mingapi? Unayesema kwamba tena mrubuni mimi?
Huyo sio mtu mzima. Amaliza darasa 7, sasa hivi anahitimu form 4, unasikia? Hajamaliza masomo yake, anataka aendelee, amefanya mtihani juzi hapa. Unasikia bwana? Wewe unamrubuni rubuni, unashauriana na mama yake, mimi nitawafunga. Sitaki mchezo.
Unajua wakati mwingine nyewe wenye viti si mnakuagaje, mmechaguliwa si na watu gani hao? Mnajifanya fanya kujua sheria. Kwani mimi kuna tatizo yule mtu?
Kuna tatizo gani kumuoa yule binti kwa sheria ipi ambayo unaijua wewe?
Sasa bwana, kama ni sheria basi nenda fanya unavyotaka. Kwani nimefanya kosa gani hapo?
Nitafanya ninavyojua mimi kwa sababu mimi ni mwenyekiti wako, ni mwenyekiti hapa kijijini. Unasikia bwana?
Sasa subiri kwanza mwenyekiti, subiri. Naona sasa unataka kufika mbali. Kwani sasa mbona mambo mengi tunaweza kuzungumza tu yakaisha. Wewe unakuja mkuu.
Never, haiwezekani kuzungumza masuala kama hayo. Unafanya makosa makubwa, unaharibu watoto wetu.
Hapana. Unajua subiri kwanza mwenyekiti.
Unasikia bwana?
Wewe unakuwa mkali kiasi hicho na kwani kuna ubaya gani? Hata kama ni sheria, lakini tunaweza tukakaa tu mambo yakazungumzika tu. Kuna tatizo gani tena?
Tuzungumze mimi na wewe, tuzungumze nini? Tuzungumze nini juu ya hilo? Tuzungumze nini juu ya ukatili unaofanya hapa kijijini? Unaharibu watoto wetu. Taratibu gani zipi hizi?
Unajua vitu vingine mnataka watu kuzushiwa tu. Mimi sina kosa lolote kwa yule binti. Ana umri wa miaka 18 na robo. Sasa unavyoniambia mambo ya sheria au wakati mwingine nyewe wenye viti sio mnataka mambo gani tena?
Wewe huwezi kufanya mambo ya ajabu halafu unasema tunaweza tuzungumze nini mimi na wewe?
Sasa basi bwana, kama unataka kuzungumza nenda zako bwana huko, usibabaishe bwana, usibabaishe.
Tuzungumze nini mimi na wewe? Basi haina shida, taratibu za kisheria.
Bwana, nenda kafanye lolote bwana.
Okay, naondoka, lakini sheria itafuata mkondo wake.
Nenda bwana, nenda, nenda.
Bwana Mgisha, wewe unadharau kijana wewe.
Fanya vyovyote hata kama kuchukua hatua.
Okay, haina shida. Haina shida.
Nenda.
Haya bwana, haya.